Asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Mungu muumba mbingu na nchi, hakuna Mungu kama wewe. Mungu wa mataifa yote, Mungu wa makabila yote, Mungu wa watu wa lugha zote. Tunakuhitaji tena siku ya leo, ukazungumze nasi. Ukazungumze nasi kwa njia ya kipekee. Neno lako likaponye nafsi zetu. Neno lako likalete badiliko kwenye maisha yetu. Mfalme wa ajabu, neno hilo likakae ndani yetu, likadumu na likazae na kutupa ongezeko katika maisha yetu ya rohoni na maisha yetu ya mwilini. Ninaacha yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na wote tuseme amen. Tuseme amen. Hebu mpigie Bwana makofi mara moja tena siku ya leo, na unaweza ukakaa pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Nimesema hivyo mara nyingi kwa sababu bila yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. Na nikukaribishe leo ni siku ya utamaduni kwa wale ambao Hope City ni mara yenu wa kwanza kufika, karibuni sana. Mnasema kwa nini tunavaa kitamaduni? Kwa sababu hata kwenye Biblia neno la Mungu linatuambia enendeni ulimwenguni, asante sana, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wanasema nikaona watu wa kila kabila, si ndio? Kwa hiyo mbinguni hatuendi wa Afrika peke yetu, wanaenda watu wa kila. Asante sana, karibuni sana. Sasa leo hii tutakwenda, nitaongea kwa muda mrefu kidogo, lakini kuna sehemu nataka kwenda kwa sababu ni eneo ambalo tunamaliza series yetu ya The Divine Imprint au asili ya uungu. Leo tutabase kwenye, uko tayari? Tayari? Kukabiliana na majitu. Mwambie mwenzako kukabiliana na majitu. Mwambie majitu yana jina. Na leo jina lao wanaitwa wana wa Anaki. Kwa hiyo tunapambana na watu wanaitwa wana wa, Kiingereza wameweka vizuri sana, sema the descendants of Anak. Nitasoma leo na nitakaa zaidi sana katika kitabu cha Hesabu, na kutokea hapo tutakwenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa tutakaa sana kwenye Hesabu mlango wa 13. Nitasoma mistari mingi kidogo. Nitaanza na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze. Sema kuipeleleza. Nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israel katika kabila, ni wapayo wana wa Israel katika kabila la baba zao. Mtatuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Tafsiri nyingine inatuambia kila mtu awe kiongozi kati yao. Mstari wa 3 inasema, basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Yaani hawa watu wote wanaotumwa kwenda Kanaani ni watu ambao walikuwa viongozi kwenye kabila lao. Tunafahamu sana kitabu cha Hesabu mlango wa 13. Nitasoma mistari mingi, lakini kuna maneno machache nitakuwa na highlight tunapoenda kusoma mstari baada ya mstari. Kitu cha kwanza nataka ni highlight ni kwamba Mungu huzungumza katika utimilifu na si katika mchakato. Mungu huzungumza katika utimilifu na si mchakato. Anasema Tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani. Alafu sentensi inayofuata anasema ni wapayo. Kiingereza amesema vizuri, amesema which I am giving to the people of Israel. Kwa anawaambia muende mkapeleleze nchi ambayo tayari ninawapa. Sio nchi ambayo ninafikiria kuwapa, sio baraka ambayo ninafikiria kukupa. Ukapeleleze kitu ambacho tayari ninakupatia. Ukienda ukasoma Kumbukumbu la Torati unaona tayari Mungu akielezea mlango wa kwanza mstari paraphrase, Mungu akielezea nchi ya Kanaani ni nchi ya aina gani. Mungu anasema mwende mkapeleleze nchi ambayo ninawapatia. Ukisoma Isaya 46 neno la Mungu tunaambia ni Mungu ambaye hutamka mwisho kabla ya mwanzo. Warumi anatuambia ni Mungu aumbaye pasipo na kitu. Ukisoma Mwanzo neno la Mungu linaposema Mungu aliumba, kuumba maana yake aliumba kutoka katika utupu. Yaani Mungu hakuwa na resource, yeye ndo alikuwa source. Kwa hiyo Mungu anawaambia katika utimilifu. Nataka ukumbuke hicho kitu. Point yetu ya pili, aliwatuma au agizo lilikuwa kupeleleza na si kufanya maamuzi ya kile watakachokiona. Nendeni mkaipeleleze nchi. Kusoma mstari wa 17 mpaka wa 20. Sijajua leo nani amepewa mic kunisaidia kusoma. Atakayepewa mic itabidi tu aseme amen kwa nguvu. Kati ya Gideon na Nathan nafikiri mmoja wao akipewa mic itapendeza. Mstari wa 17 neno la Mungu linasema Musa alipowatuma wakaipeleleze Kanaani alisema, pandeni kupitia Negebu mwende hadi nchi ya vilima. Mstari wa 18 anasema muone nchi ni ya namna gani. Twende taratibu. Agizo la kwanza, mwende mkaione hiyo nchi ni ya namna gani. Cha pili, kama watu wanaoishi humo wana nguvu au ni wadhaifu. Cha tatu, iwapo ni wachache au ni wengi. Alafu anamwambia mstari wa 19, wanaishi katika nchi ya namna gani? Je, ni nzuri au mbaya? Wanaishi katika miji ya namna gani? Je, haina kuta au ngome? Mstari wa 20 anasema ardhi ikoje? Au ni maswali na maagizo. Alafu anasema ina rutuba au la? Kwa maana tafsiri moja inatuambia kama ni nchi ya utajiri au ya umaskini. Je, kuna miti ndani yake au la? Alafu mstari wa naamini wa 20 unaendelea kusema kuweni na moyo au kuweni na mioyo ya ujasiri mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule wakati wa kuiva zabibu za kwanza, au msimu wa kuiva zabibu za kwanza. Nataka nianzie hapo. Mungu anawatuma kwenda Kanaani. Mungu anawapa assignment waende, and then mwisho tunaandikiwa kwamba ulikuwa ni msimu wa zabibu. Mwambie mwenzako msimu wa zabibu. Hata siku moja Mungu hawezi kukuseti ufeli. Anawatuma tayari kukiwa na zabibu. Tena sio tu zabibu, ukiwa ni msimu wa zabibu. Biblia inatuambia baraka ya Mungu haina majuto. Mungu anapokuandalia baraka yake, tayari ile baraka inakuwa katika msimu ambao Mungu alitaka wewe uivune. Sasa tutaona kwa nini mara nyingi sisi kama Wakristo tunasita kuingia kwenye fursa ambazo Mungu tayari amezifungua kwenye wakati wake. Msimu wa zabibu una zabibu, si ndio? Maana yake unapokwenda kwenye shamba la zabibu, sijui wangapi tumeona mashamba ya zabibu. Mimi nimeona kwenye picha. Wangapi wameshaona kuna mashamba ya zabibu kwa macho? Asante sana. Mimi naonaga kwenye picha tu. Tunaambiwa Dodoma kuna mashamba ya zabibu. Nimeenda mara nyingi sijawahi kuona mashamba ya zabibu. Nimeona kwenye picha yale mashamba ya zabibu Italy na Spain. Basi.
Yale mashamba ukiyaona hakuna mtu hata huyo, si ndio? Sasa hapa kuna kitu ambacho nataka tukiangalie siku hii ya leo. Mstari wa 22, naamini wa 22. Neno la Mungu nasema wakapanda kupitia Negebu hadi wakafika Hebron, mahali ambapo Ahimani, Sheshai na Talmai wazao wa Anaki waliishi. Hebroni ulikuwa umejengwa miaka 7 kabla ya mji wa Soani ulioko Misri. Wakafika katika bonde la Eshkoli, wakakata matawi na kishada kimoja cha zabibu. Wawili wao wakalichukua lile tawi kwenye mti pamoja na komamanga na tini. Eneo lile likaitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya kile kishada cha zabibu ambacho Waisraeli walikikata huko. Tuanze. Waisraeli wanapofika kwenye hii assignment walikuwa kusini mwa Israel. Na kama umeona ramani ya Israel imekaa kama inapanda juu hivi. Kwa hiyo wakati wanatumwa kuchunguza Kanani, Israeli ya sasa, walikuwa wanaanzia mpakani kusini kwenda maili 400 mpaka mpakani kaskazini. Kwa hiyo Mungu anawatuma waingie Kanani. Wanaingia Kanani, wanatembea maili 400 mpaka kaskazini. Wanakutana na zabibu, na kwenye zabibu wanapaita jina. Kwa nini wanaita jina lile eneo? Kwa sababu ya wingi wa zabibu. Twende taratibu. Neno Eshkoli maana yake ni wingi au ni mkusanyiko, kwa sababu ya zabibu na wingi wa mazao walioyakuta. Kwa hiyo hiyo mission yao yote ilikuwa very successful. Imagine unaingia kwenye nchi ambayo si ya kwako, utamaduni mwingine. Leo tumevaa katika tamaduni tofauti, si ndio? Ah, jamani, tamaduni. Wanaingia katika utamaduni mwingine, na sio utamaduni mwingine tu, wanaingia katika nchi yenye taratibu tofauti za kivita. Wanafanikiwa kutembea kama wanajeshi katika nchi ya ugeni, ndani ya nchi kilomita au maili 400 mpaka kaskazini, wanarudi kusini, wanaleta taarifa kwa Musa na Haruni. Sijui kama umenisikia. Misheni yao ya uchunguzi ilifanikiwa. Hakuna aliyekamatwa, hakuna aliyepigwa, hakuna aliyeonekana. Kwa hiyo walifanikiwa kufanya kile ambacho Mungu alikuwa amewaambia wakifanye. Kwa cha kwanza tunaona wanafanikiwa kwenda Kanani, wanafanikiwa kuchunguza nchi ya Kanani, wanafanikiwa ile assignment yote waliambiwa, nchi ikoje, nchi ni mbaya, nchi ni nzuri, nchi ni tajiri, nchi ni maskini. Wanafanikiwa, alafu wanatuambia kitu cha ziada. Wanasema hivi, pia wana wa Anaki waliishi. Kama una Biblia yako inabidi u highlight hilo neno. Wana wa Anaki waliishi. Wakati Musa anawaambia waende, hakuwatajia wana wa Anaki. Wana wa Anaki ni watu gani? Wana wa Anaki hawa wanaitwa Wanefili. Hawa ni watu ambao wakati huu ndio watu wakubwa kwa umbo kuliko watu wote. Kwa hiyo walipowaona hawa watu wakawa kikwazo cha kwanza kikubwa kati yao na ahadi ya Mungu. Twende taratibu. Wanaona kitu kigeni ambacho kwenye assignment hakikuwepo. Wanaona upinzani mpya ambao kwenye assignment haukuwepo. Lakini Mungu aliwaambia wakapeleleze. Hawakutumwa kufanya tathmini, walitumwa kupeleleza na walete taarifa kwa Musa na wananchi wa Israel. Kiingereza nasema the descendants of Anak were there. Before that tunaona Mungu set up katika wakati na season ya kufanikiwa. Mara nyingi sana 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 Mungu hutuweka katika eneo la kufanikiwa, lakini shetani anapointroduce kitu kigeni na mlango wa opportunity umefunguliwa, kuna watu aina mbili. Kuna watu watakaoingia kwenye mlango wa opportunity, kuna watu watakaogeuza na kuukimbia mlango wa opportunity kwa sababu wamekutana na wana wa Anaki. Assignment ya Mungu haikukwambia wana wa Anaki watakuzuia. Alichosema ni kwamba ni nchi nitakayokupa. Mungu akisema ni nchi nitakayokupa au ni baraka ambayo ninakupatia, maana yake ni baraka ambayo, wakati nasoma nikasema huwa tunapotea na huwa tunazuia hatima yetu kwa sababu tunalitafsiri neno la Mungu kutokana na sisi tunavyoona na si neno la Mungu lilivyotutuma. Kutokana na sisi tunavyoona, our perception inatufanya hatima yetu ikwame, tofauti na Mungu alichotuambia kukifanya. Mungu anasema ninakutuma na ninakutuma katika season ya kufanikiwa. Hata siku moja Mungu hawezi kukupa baraka nje ya season ya kufanikiwa. Hata siku moja, maana yake ni kwamba Mungu hawezi kuset up na baraka ambayo hautaweza kuihandle, hautaweza kuishika, hautaweza kuidhibiti. Siku zote Mungu atakuweka katika mazingira ambayo kama ukisikiliza neno lake utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona wanafanya uchunguzi, wanarudi. Mstari wa 27 wanasema tulifika nchi ile uliyotutuma, kwa hakika ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Ripoti inaanza kwa uzuri sana. Uthibitisho, haya ndiyo matunda yake. Mstari wa 28. Lakini mwambie mwenzako, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni wenye nguvu. Tofauti ya neno hapo ni nini? Musa aliwaambia mkaangalie kama watu wanaokaa kwenye ile nchi ni wenye nguvu au ni wadhaifu, si ndio? Wao wanasema uthibitisho, haya ndio matunda. Wangesema tu tumeona watu wanaokaa kwenye nchi ile ni watu wenye nguvu. Bring the assessment. Wao wanasema lakini, twende taratibu. Watu wanaokaa katika nchi ile ni wenye nguvu na miji yao na maboma yao ni makubwa sana. Kwa hiyo unaona taratibu kuna kitu kinaanza kufanyika kwenye mioyo yao, kitu cha kukuza ukubwa wa adui. Taratibu kinaanza. Kwa sababu amesema hawa watu ni wakubwa, and then wanasema maboma yao ni makubwa. Anasema na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Katika jina la Yesu Kristo ninakupa neema na kukuombea siku hii ya leo uweze kuwang'oa wana wa Anaki katika kila sehemu ya maisha yako. Nikwambie tu kitu, kila baraka ambayo Mungu atakupatia ina wana wa Anaki. Kila baraka ambayo unayo sasa hivi, kila mtu ana baraka aina yake. Wengine ni kazi, wengine ni mahusiano, wengine ni biashara, wengine ni kipaji ambacho unacho. Lazima wana wa Anaki wako pale. Unajua kazi ya wana wa Anaki? Kazi ya wana wa Anaki ni kulocate baraka yako ilipo. Yaani unapoona wana wa Anaki ujue hapa ndio baraka yangu iko. Hakunaga baraka ya Mungu inatolewa bila upinzani. Kwa nini? Kwa sababu siku zote Mungu anataka at the end ya wewe kupata ile baraka usijichukuze wewe. Yaani ukiona hakuna wana wa Anaki, mwanangu, ikimbie hiyo baraka, sio ya Mungu. Baraka ambayo haina upinzani si ya. Na ndio maana tulipoanza nafikiri kwa wiki ya pili nikasema mara nyingi sisi katika maisha yetu kufanikiwa sio shida. Pesa sio shida, mahusiano sio shida. Shida ni mioyo yetu. Na kuna wakati tunataka baraka ambazo hazina upinzani. Maombi mengine watu tunaletewa wachungaji ni kwamba mchungaji, ninakuja mbele nataka nilitoa sadaka Jumapili. Naomba uniombee kwa sababu pale kazini nina upinzani wa hali ya juu. Pale kazini Paulo anatuambia hatupigani kwa jinsi ya mwili. Waefeso wanasema vita vyetu. Maanake ukishaokoka utapigana, na ukishaokoka una vita. Ukishaokoka inabidi ujue utapigana kiroho, na sio unapigana kwa sababu unapigana ili ushinde. Unapigana kutoka kwenye ushindi. Yaani wewe upigani ili ushinde, tayari Yesu alikusha kushinda. Hatupigani au hatuombi. Ndio maana saa nyingine kuna maombi aina fulani tunaomba, ni tunaomba kama vile yani hapa nisipoomba leo imekula kwangu. Omba ukiamini, na ndio maana ni vizuri kuomba neno la Mungu. Omba ukiamini Mungu alichokisema ni kweli. Anasema ahadi zake ni kweli. Ahadi zake anasema ni amina na kweli. Anasema neno langu halitanirudia kama mvua inavyoinyeshea nchi, ndivyo neno langu ambavyo halitanirudia. Kwa hiyo usisubiri, tunasema zile baraka ambazo na mara nyingi sio baraka, ni mitego ya adui. Ukienda sehemu au ukiona umepokea kitu ambacho hakina upinzani hata kidogo, I say jiulize sana. Mwambie Mungu, hapa niko sehemu sahihi? Mbona sioni wana Anaki? Yaani wana wa Anaki ni wakutafutwa. Leo tunadili na nani? Hata Daudi aliwaandika. Akasema waandaa meza mbele yangu machoni pa wana wa Anaki, na tafsiri kwa niaba yake. Mbele za watesi wangu. Nitakuonyesha sehemu moja Paulo ameandika vizuri sana. Anasema na huko tukawaona wana wa Anaki. Yaani ni kama vile wanamtishia Musa. Wanasema Musa mwanangu ungekuwa na sisi. Yaani ulitutuma sana. Tumeona, akataja vitu vyote, alafu anamweka mbabe wa mwisho. Ni kama mwanajeshi ambaye anakwenda kukagua sehemu, alafu anasema alafu tukakuta silaha za nyuklia. Anasema hivi, wakataja Waamaleki na mataifa mengine na nini na nini, mstari wa 29. Shida ilikuwa sio walichokiona. Shida ilikuwa kupitia macho ya nani wanaona nini. Kupitia macho yangu siku zote nitamwona adui aliye mkuu sana kupitia macho yangu. Na kupitia macho ya Mungu nitamwona adui ambaye amekwisha kushindwa. Kupitia macho yangu shetani ana nguvu. Kupitia macho yangu uchawi una nguvu. Kupitia macho ya Roho Mtakatifu, macho ya ahadi za Mungu, macho ya neno la Mungu, adui yako, adui yangu hana nguvu wala nafasi katika maisha yako. Paulo anasemaje? Anasema msimpe. Sema usimpe. Anasema usimpe ibilisi nafasi. Ukisoma neno nafasi pale, maana yake sio nafasi ile sijui tunasema maana yake usimpe himaya. Yaani kama nyumba yako na vyumba vitano, usimpe chumba hata hiki. Aya, hivi unafikiri ni utani? Usimpe nafasi. Usimpe nafasi kwenye mawazo yako. Asubuhi nimeamka, naendelea nafanya maombi, nikasikia sauti ya mvua. Nikasikia sauti ya mvua, nikasema shetani akaanza kunipa mawazo. Nikasema katika jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu aliumba mvua ndio huyu Mungu ataleta watu kanisani katika jina la Yesu Kristo. Wala sikutani. Yaani mvua imeanza kunyesha tu nikaanza kufikiria. Nikajisimamisha hapo hapo. Aliumba mvua ni nani? Alituambia tueneze injili nani? Nikaambiwa wewe Mungu unaonyesha mvua, wewe utawaleta watu kanisani. Lakini katika mazingira ya kawaida ningesemaje? Jamani, pekeni viti vichache leo watu wanaweza wasije kwa sababu ya. Yaani usimpe idea kwamba unamsikiliza. Kwa sababu shetani hajui unachokiwaza. Atajua unamsikiliza kwa sababu ya uoga wako. Hivi akikuangalia hajui mpaka utakapo retreat. Mpaka atakapoanza kusema ninaweza kufanya, lakini mchungaji, unajua yule bosi, unajua wana wanaki, ndio vile vitu ambavyo huwa tunavipoint kwenye mambo ambayo tunayafanya. Mchungaji, nimepata contract ya kibiashara, lakini kuna jamaa mmoja ana pesa, hii kiisha contract sijui kama watarenew nyingine. Kuna jamaa mmoja yuko pale, yani yule jamaa anajulikana na viongozi. Wewe tayari ushaingiza mguu wako. Wewe ushaingiza mguu mwanangu, mwana wanaki anang'oka katika jina la Yesu Kristo.
Wakaka, kuna wengine wanasema mchungaji, yule dada yani sijui kama naweza nikamzungumzisha. Umejaribu? Mimi nasema kweli, wala sitani. Umejaribu? Amesoma. Kwenye utamaduni wetu inakuwa kisingizio. Yule dada amesoma sana. Mwanangu, kumbe ukisema Bwana asifiwe imeisha hiyo. Nasema hivyo kwa sababu labda Mungu alikuwa anataka wewe useme kitu. Tunafungua, nilisema tena siku moja. Huu ushuhuda umenigusa sana moyoni mwangu. Mtu mmoja alifungua biashara, nilikuwa naomba naye. Akaniambia, mchungaji, naomba uniombee. Nikamwambia nitakuombea. Lakini aliuliza maombi kutokea sehemu ya hofu. Nikamwambia kwa nini nikuombee? Akasema, mchungaji, pale nilipofungua biashara, kila biashara ikifunguliwa inakufa. Nikamuuliza, wewe unafikiri biashara yako itakufa? Akanyamaza. Nikamuuliza tena. Nikamwambia nitakuombea, lakini nataka nijue moyo wako. Wewe unafikiri biashara yako itakufa? Akaniambia, mchungaji, unajua. Nikamwambia sasa sikiliza. Tuanze kwanza kwenye kufahamu. Sema kufahamu. Nikamwambia by your presence, kwa ishara, kwa wewe kuwepo lile eneo, tayari nguvu za giza na salimu amri, kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo nikamwambia tunapokwenda kuomba, hatuombi kwa sababu ya hofu. Tunaomba ili biashara yako ifanikiwe. Basi. Nikamwambia nitakuombea ili biashara yako ifanikiwe. Mimi sikuombei kwa uoga. Yaani sitakuombea baba ikikupendeza biashara hii. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe umepewa mamlaka. Biblia inasema umepewa mamlaka, si ndio? Ya kukemea nge. Sasa ile nge ni nge, anasema mtakanyaga kitu cha kufisha na hakitawadhuru. Ile ni metaphor. Kitu chochote ambacho kimetumwa kinyume na wewe hakitakudhuru. Mara nyingi tukifikiria nge tunafikiria nge kama nge. Hapana, ni yale madhara ya nguvu za giza. Kwa hiyo mara nyingi utakapokanyaga hayo maeneo, neno la Mungu linasema hutadhurika. Kwa hiyo tayari unafahamu kabisa kwamba mimi kama mtoto wa Mungu, kila eneo ambalo nalikanyaga linakuja na ulinzi wa kimungu. Pamoja na kwamba kuna wana wa Anaki, pamoja na kwamba kuna upinzani, hivi vyote ni halisi. Ripoti hii haikuwa mbaya kwa maana ya uhalisia, ilikuwa mbaya kwa maana ya kukuza ukubwa wa adui kuliko Mungu. Wakati wanasema kuna wana wa Anaki, walikuwa hawatoi habari tu kwamba hawa watu ni wapinzani, tutawashindaje? Hapana, walikuwa wanaenda kama kuretreat. Tutaona mbele maana yao ya kusema hawa wana wa Anaki ni watu gani. Kuna mstari mmoja nataka niusome wa 30, naamini. Nianze na 30. Mungu anasema, kisha Kalebu akawanyamazisha watu mbele ya Musa na kusema, imetupasa kupanda na kumiliki nchi, kwa maana hakika tunaweza. Huyo ni Caleb. Mstari wa 31 anasema, lakini watu walikuwa wamepanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kuwashambulia wale watu. Sikiliza. Sasa hapo unajua sababu. Hatuwezi kuwashambulia wale watu, wana nguvu kuliko sisi. Unaona kunakoelekea? 32 wanasema, wakaeneza taarifa mbaya miongoni mwa Waisraeli kuhusu nchi walioipeleleza, wakasema, nchi tuliyoipeleleza hula watu, nchi inakula watu wanaoishi ndani yake. Watu wote tuliwaona huko ni majitu. Mstari unaofuata anasema, tuliwaona Wanefili huko. Wanarudia tena mara ya tatu hiyo, wazao wa Anaki wanaotokana na Wanefili. Anasema hivi, tulijiona kama panzi machoni petu wenyewe. Tulijiona kama, na ndivyo walivyotuona. Tulijiona kama panzi machoni petu. Kwa hiyo wamejipa lebo ya panzi kabla adui hajawapa lebo ya panzi.
Wanajiona wadogo machoni pa adui kabla adui hajawaona wadogo machoni pake. Madhara ya kujitambulisha na jinsi ulivyo. Mwambie mwenzako madhara ya kujitambulisha na jinsi ulivyo. Ukishaokoka huwezi tena kujitambulisha wewe kwa nguvu zako. Na ndio maana mara nyingi tunapoitwa kwenye interview kwenye makampuni makubwa, kuna watu wanakosa kazi si kwa sababu hawana akili, lakini wanakosa kazi kwa sababu walijiona kama panzi. Sijui kama unanielewa. Yaani unafika pale, ukifika tu kwenye interview, especially kama ni lugha ya kigeni, hata kama unajua Kiingereza, ukifika tu pale unaanza, yes, my name is Morris. By the way, I'm so sorry. My English is not good. Wewe umeulizwa? Umeulizwa Kiingereza chako ni kibao kizuri? Tayari ushaanza kusema najiona kama, alafu unaenda sentence ya pili unasema I'm so sorry, my education is mainly here in Tanzania. Uliulizwa hilo swali? Hukuulizwa. Alafu unauliza la cha tatu unasema I'm so sorry, naweza kuongea Kiswahili? Unajiona kama. Kwa hiyo unajidisqualify mwenyewe, na ukitoka pale unakuja unaambia wenzako, ah, jamaa, interview. Mwenzako mwingine akipata interview unaambia mwanangu pale sijui kama utapata. Uje kusikia mtu hivyo? Unakwenda same place ambao alikataliwa, afu anakwambiaje? Ah, utapata, kwa sababu yeye alikosa, na hakukosa kwa sababu hakuwa qualified, alikosa kwa sababu alijidisqualify mwenyewe. Kabla interview haijaisha, mwanangu, wewe ushawaambia kwamba huwezi. Unajiangalia wewe vile ulivyo, badala ya kuingia sehemu ya interview kama mtoto wa Mungu na mwana wa Mungu. Kuna interview sitaisema ilikuwa wapi, lakini nitaisema. Sitaisema wapi, nitaisema ilivyokuwa. Moja ya interview zangu za mwanzo kabisa, mimi nilijaliwa na nilibarikiwa kusoma shule za, tunahitaji hizo shule za nini? Kayumba, St. Kayumba. Nilibarikiwa kusoma shule za St. Kayumba. Kwa hiyo interview yangu ya kwanza ya Kiingereza ilikuwa kwa Marekani. Interview yangu ya kwanza. Mwamba kipindi hicho hichi Kiingereza kilikuwa hakipo. Kwanza hiki chenyewe kina matatizo yake, lakini tuachane nayo. Yaani wakati ule nimefika nakumbuka kwenye ile interview. Alafu yule mtu alikuwa na interview ana asili ya jeshi. Unajua mwanajeshi anakuangalia usoni. Alikuwa dada, sitamsahau. Dada mmoja ameshiba fresh kabisa. Sema, yes Mr. Boris, how you doing? Ah, he's fine. Sitasahau ile interview. Nakumbuka mwanzo, katikati sikumbuki, nakumbuka mwisho. Mwisho nakumbuka kwa sababu nilikuwa nimeshakubaliwa, akaniambia nenda kalete dokumenti zako. Nikasema mimi? Akasema ndio. Afu akaniuliza swali, unaweza kuleta lini kwa uharaka? Nilienda na mzee wangu. Mzee yuko kule hata anisikiliza, alikuwa anaogopa mzee Swai. Ukimuuliza atakwambia alikuwa anaogopa, alikuwa hajui kama mwanae anatoboa. Kwa sababu hapo rafiki yangu kabisa, rafiki yangu yeye alienda kabla yangu. Afu rafiki yangu, unajua watu wenye akili mukichwa, anapiga Kiingereza kama yeye, nikasikia amekataliwa. Nikasema Lord have mercy. Mzee wangu anasoma gazeti, mimi niko pembeni, kumbe naomba. Sasa kuna maombi yale yalikuwa maombi ya uoga, yale yalikuwa maombi ya kufahamu unachokifanya. But kitu ambacho ninataka nikutie moyo leo ni kwamba wewe you are qualified kwa kuwa mtoto wa Mungu na si kwa uwezo wako. Popote Mungu atakapokufungulia mlango wa fursa, mwambie mwenzako mlango wa fursa, hauqualify kwa sababu ya wewe. Una qualify kwa sababu ya wewe, utafeli mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, mara nyingi mno utafeli. Lakini ukiingia kwa sababu una qualify kwa aliye na wewe, mwanangu, utatoboa. Utatoboa kwa sababu aliye na wewe ni mkuu kuliko wa dunia hii. Ndio tumeambiwa hivyo jamani. Amesema wewe utakuwa kichwa na si mkia. Sasa hizi ahadi si ahadi za Sunday school. Hizi ni ahadi za kweli za kwako na mimi. The only problem ni kwamba hatuziamini ahadi za Mungu. Wanasema kwa mara ya tatu, tuliwaona wana wa Anaki.
Mara ya tatu. Alafu akasema tulijiona kama panzi machoni petu wenyewe. Hii ni moja ya tathmini za hatari sana kwa Mkristo. Katika eneo lolote ambalo upo. Sasa hivi utasikia watu wakisema ndoa za siku hizi hazidumu. Sisi Wakristo tunaongea hivyo. Siku hizi ndoa hazidumu. Wanawake wako hivi, wanaume wako hivi, Wakristo wako hivi. Tunaongea, tunazungumza, na mwishowe utakuta tunaamini. Mpaka some of our young people wanasema, mimi mchungaji, mimi sitaki kuoa tena. Kwa nini? Ndoa za siku hizi. Umeshawahi kuolewa au kuoa? Sijawahi, ila ndoa za siku hizi. Yaani kuna vitu we give up kwa sababu unaona siwezi. Wana wanawake wako hapo. Lakini Mungu anasema hapo kwa wana wanawake mwanangu ndo nimekupa. Yaani hapo waliko wana wanawake ndio nimekupa. Katikati ya majitu ndiko kwenye baraka yako. Wakristo tunatulia kimya. Tunataka mchungaji aseme you name it, you claim it is yours. Nope. Inabidi upige hatua. Yaani siku zote Mungu anaongea katika utimilifu, lakini kuna hatua yako ya kuchukua. Na ndio maana Biblia inasema imani bila matendo hatutaki kurudia. Imani bila matendo imefanyeje? Mungu anapokupa kitu kuna hatua ya wewe kuchukua. Mungu anapotoa fursa kuna hatua ya wewe kuingia kwenye mlango wa fursa. Mlango upo. Swali ni kwamba utaingia huo mlango wa fursa au utafanya tathmini hatari kama ya wana wa Israel. Sema tulijiona kama panzi machoni petu wenyewe. Kanaani si kikwazo. Majitu si kikwazo. Upinzani si kikwazo. Ni daraja la kukupeleka kwenye kiwango kinachofuata. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 7 mpaka wa 9. Kumbukumbu la Torati, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako anakuingiza katika nchi nzuri yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikwavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye asali. Unaona Kanaani inavyoandikwa, inaandikwa na kuonyeshwa kama sehemu ya ongezeko, sehemu ya fursa, sehemu ya himaya mpya. Mara nyingi sana tukisoma nchi ya Kanaani tunaangalia tu kama nchi ambao Waisraeli walitakiwa waingie, ambao ndio Israeli ya sasa. Lakini Kanaani haikuwa location. Ilikuwa ni kipimo cha ongezeko kwa Waisraeli. Na ndio maana tukienda mlango wa 14 au ukipata nafasi usome nyumbani, wale ambao walikaidi Mungu aliwapa adhabu, tutaisoma baadaye kidogo. Aliwapa adhabu ya miaka 40 kuchelewa kwenye hatima waliokuwepo wakiwa wadogo. Waliokuwa watu wazima hawakuweza kabisa kuingia Kanaani. Kwa nini? Hatima zetu mara nyingi tunaziangalia katika macho ya mwili. Hatima ya mwanadamu, future ya mwanadamu, siku zote huwa tunaangalia vile vitu ambavyo ni mahitaji muhimu ya mwanadamu. Na kila mtu nikimuuliza hitaji lake ana hitaji la tofauti. Kila mtu ambalo kwa hilo hitaji mtu atasema hili ni hitaji langu kuu. Lakini hilo hitaji kuu si katika mwili peke yake unachokiona. Kama ninataka kazi, kama ninataka biashara ipanuke, kama ninataka mahusiano mazuri, kama ninataka watoto, kama chochote ninachokitaka, kuna upinzani katika ulimwengu wa roho. Tukiangalia katika mwili, tunaangalia kitu ambacho inabidi ni kiaccomplish. Maana yake ni nini? Lazima nioe kabla mwaka 2028. Nataka biashara yangu ipanuke 26 26 haijaisha.
Nataka nifanye hiki na hiki na hiki. Katika mwili tunaangalia kama accomplishment. Tunasahau kwamba kila kitu ambacho tunakihitaji kina upinzani wa kiroho. Na upinzani wa kiroho unatudai kufahamu shetani anazuia kwa sababu. Shetani anazuia baraka zetu kwa sababu gani? Shetani anazuia tusiadvance kwa sababu gani? Anatuzuia kwa sababu kila tunapo advance, elimu yetu kuhusu Mungu inapanuka. Ufahamu wetu kuhusu Mungu unaongezeka. Akili yetu na moyo wetu unabaki kwa Mungu zaidi. Kila Mungu anapofungua mlango na unapofanikiwa, shetani hataki ufanikiwe. Kwa sababu kila unapofanikiwa unasogea karibu na Mungu. Fanikiwa unajua kabisa Mungu ndio chimbuko ya kila kitu nilicho nacho. Kwa sababu hiyo atataka kukutisha ili wewe utishike na ukubali kwamba kweli adui ana nguvu kuliko mimi. Lakini neno la Mungu linasemaje? Matendo 17:26. Anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika kila mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Pale tulipo, pale unapoishi, pale unapofanya kazi, pale kwenye ndoa yako, pale kwenye ujana wako, pale kwenye biashara yako, pale kwenye masomo yako, Mungu alipanga uwe hapo kwa wakati. Mungu alikuwekea mpaka, si kama kizuizi, kama daraja. Kwa sababu kila mtu ana eneo ambalo Mungu ataliassign. Anasema aliamuru hizo nyakati tangu zamani na mipaka ya makazi, si kama kizuizi, lakini kama eneo ambalo kwa wakati huo Mungu anataka tuwepo. Ila mara nyingi tunatafsiri Mungu alipotuweka au Mungu alipotuassign kama ni kazi, especially vitu kama kazi au biashara, mara nyingi sana tunaamini kabisa tunatakiwa tuwe hapo na tuwe, as long as umekuwa comfortable, especially kwa sisi ambao we are comfortable. Yani nikisema comfortable utasemaje vizuri Kiswahili, Esther? Na kazi ambayo niko comfortable nayo. Neno zuri la Kiswahili ni lipi jamani? Mswahili mzuri, eh? Kuridhika, asante sana. Kazi ambayo nimeridhika nayo. Ninaamini kabisa hapa mchungaji, yani namshukuru Mungu hapa, Mungu alitaka nikae. Je, ulishawahi kumuuliza Mungu hapo ndo mwisho? Kwa sababu kuna wana wa Israeli walifikiri pale walipokuwa Kadesh Barnea, pale ndo walikuwa mwisho wao. Na walikuwa wameridhika kabisa kuwa Kadesh Barnea na sio kuingia Kanaani. Ushawahi kujiuliza kabisa kwamba hapa nilipo ndio mwisho? Sikwambii utoke, nakwambia ujiulize, hapo ndio. Na hii haihusiani na ndoa. Mwambie mwenzako haihusiani na ndoa. Usije ukasema mchungaji ameniambia nijiulize kwenye ndoa, hapa ndio mwisho. No. Nimesema kazi au biashara. Umeshawahi kujiuliza Mungu, unataka ni expand kwa kiasi gani? Mungu unataka niongezeke kwa kiasi gani? Kwa sababu Mungu anasema zaeni mkaongezeke. Ni kweli umeniweka hapa kwa muda upi na kwa muda gani na kwa kiwango gani? Unataka niongezeke kiasi gani? Sijui wangapi mnataka kuongezeka katika maisha yenu. Sijui wangapi mnataka mkue katika maisha yenu. Shida ni hofu, kwa sababu sehemu nyingine mpya inakudai kufahamu utamaduni wake. Tumevaa kitamaduni leo, si ndio? Sehemu mpya inakudai kufahamu utamaduni wake. Kuna wakati tunafeli kwenda sehemu mpya ya kazi kwa sababu hatujajifunza utamaduni wa eneo la kazi. Kila eneo duniani au kila eneo hata hapa Tanzania tu, kila eneo la kazi liko tofauti na tamaduni zake ziko tofauti. Lina lugha ya tofauti. Ukitoka kufanya Coca-Cola ukaenda Pepsi, kuna lugha tofauti. Unapotoka kazi moja kwenda nyingine, inabidi uanze kujifunza upya kwenye kampuni nyingine. Kuna wakati tunaogopa sehemu mpya kwa sababu of strangers au niseme utamaduni tofauti. Lakini neno la Mungu anasema mkaipeleleze hiyo nchi ikoje. Nchi ikoje ni mambo mengi, ni pamoja na kufahamu, sio tu strategy, ni pamoja na kufahamu tamaduni zake. Huwezi kuishinda sehemu usiyojua utamaduni wake, hauwezi. Ukiwauliza wanajeshi watakwambia ili ushinde vita inabidi ujue utamaduni wake. Nitakupa mfano. Wakati wa Marekani wanaingia Afghanistan mwaka 2000, nafikiri 2003 kama sio 2002. Sitasahau. Waliambiwa hao jamaa hawajawahi kushindwa vita kwa miaka maelfu. Hakuna mtu aliye kuingia Afghanistan akaondoka na ushindi. Marekani wakasema sisi tuna ndege, tuna mabomu, tuna kila kitu. Wakaingia. Walipigana miaka 20. Miaka mingapi? Waliondoka wenyewe. Tena waliondoka kwa kukimbia, kwa sababu hawakutaka kujua tamaduni za wale watu zikoje. Wale watu utawapiga kwa mabomu, lakini huwezi kuwashinda. Mimi nilikuwa sijui, nikajiuliza kwa nini hawa watu wameshindwa vita. Wakasema wale jamaa, kwanza nchi yao ina milima ya mawe. Sio tu milima ya mawe, milima ya mawe yenye vificho, na wao wakijificha huwezi kujua walipo. Yaani ni watu ambao walikuwa wanapigana, sijui nisemeje kwenye Biblia kama watu gani. Ni watu ambao unaweza ukaenda kwenye eneo na ukiona Wamarekani walipopigwa, walikuwa wakipigwa kwa sababu kuna sehemu walikuwa wanapita na magari yao, wanaona hakuna mtu yoyote. Wanavuka kabisa, wanaona hakuna mtu. Unashangaa gari moja baada ya lingine linapigwa mabomu. Na ni nchi kubwa, tunajua nchi ya Kimarekani, lakini hawakutaka kujifunza utamaduni wa adui yao. Sasa sisi Mungu ametupa neno lake. Neno lake, unajua mara nyingi sana tukisoma Biblia tunaichukulia Biblia kama kitabu cha kidini, ni sawa, lakini Biblia ni ramani ya jinsi gani sisi tunaishi hapa duniani. Tukiingia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17, unamwona Paulo akiingia Athene. Paulo anaingia Athene ambao wakati huu ulikuwa ndo mji wa wana filosofia. Kuna watu wanaitwa wa Stoic, kuna wanafilosofia wa aina mbalimbali. Paulo anaingia Athene, mji wa watu wenye hekima ya dunia, mji wenye vyuo, mji wakati unaweza kusema mji wa wasomi, wa maprofesa wa hali ya juu. Ukiingia mstari wa 17, Paulo akifika Athens, mstari wa, nitafute ule mstari wa 10, mstari wa 23. Anasema Matendo 17 mstari wa 23, anasema kwa kuwa nilipokuwa nikitembea mjini na kuangalia kwa makini vitu vyenu vya kuabudiwa na kuyaona mambo ya ibada yenu. Paulo kabla hajahubiri alikuwa na observe. Biblia inasema nilipokuwa naangalia kwa makini. Sema kwa makini. Paulo alikuwa anaangalia hawa watu na wahubiriaje, yaani inatokea wapi nikianza kuwahubiria. Unajua mara nyingi tunakutana na mtu unaweza kumwambia tu unakunywa pombe utaenda motoni. Utaenda motoni, katika neno la Mungu linakataza ulevi. Ushampoteza Esther, si ndio? Paulo aliwajua, alitaka kuwajua kwamba kwanza wa Athene. Biblia inasema aliwaangalia, akaangalia sehemu zao za ibada, akaangalia jinsi gani wanaabudu, akaangalia, Biblia inasema akaangalia debates zao, and then mstari wa 23 Paulo anasema niliona, na paraphrase, maandishi yaliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kwa Mungu asiyejulikana. Paulo anaingia Athens. Paulo anaangalia jinsi ya ibada yao. Paulo anaona hitaji lao ni Mungu.
Kwa sababu wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Usifikiri kwamba ilikuwa rahisi kwa Paulo kuanza kuongea Athens, kwa sababu ukisoma mistari ya nyuma tayari walikuwa wameshamkataa kwa sababu somi. Walikuwa wanamuita huyu mtu anayeongea ovyo. Kwa hiyo Paulo alikuwa amekutana na mtihani wa Injili Ugiriki. Yaani kwa upande mwingine wana wa Anaki kwake ilikuwa elimu ya Wagiriki. Tayari amekutana na upinzani, akawa anajiuliza hapa ninatokea wapi? Akaobserve, akaangalia. Kuna kitu sana nataka nikwambie ambacho mimi wakati ninajiandaa nikasema huyu ni Mungu wa ajabu sana. Wakati Paulo anaingia Athens kuhubiri Injili, unasema ilikuwa kati ya mwaka 45 na 50 AD. Wakati huu Injili zote Mathayo, Luka, Yohana, Marko zilikuwa hazijaandikwa. Kwa Paulo anaingia Athens, Paulo anaona hitaji lao ni Mungu. Paulo anaanza kuhubiri Injili na anatumia jina la Theos. Ukisema Theos kwa Wagiriki, kwao wanasikia Mungu Zeus, wanasikia Mungu Apollo. Wakati huu Wayahudi walikuwa wakitumia neno Ela au neno Elohim. Ukienda Agano la Kale wanatumia Yawe. Kwa hiyo ili awapate, kwa sababu ameshajifunza sasa utamaduni wao ni nini. Amekutana na kizingiti cha wasomi, amekutana na kizuizi cha watu ambao wanamkebei na kumuona kwamba huyu ni mtu asiyesoma, akasema ngoja niwatafutie engo ya kuingilia. Nitatumia jina la Mungu wao si kudailuti Injili, si kukubaliana na injili ya upotofu, lakini ili nipate usikivu wao. Anatumia injili, anaanza kusema Mungu aliyeumba dunia. Na mimi nilikuwa mstari wa 24. Mungu aliyeumba dunia, anatumia neno Theos. Na ukiona hapo alianza kutumia neno Theos, wakaanza kumsikiza. Mungu anapokufungulia milango, Mungu anapokufungulia fursa, kuna wakati anakudai utembee katika hekima. Kuna wakati unapoteza opportunities kwa sababu tu ya kukosa hekima ya kujua kusema nini na wakati gani. Mimi binafsi nitakwambia ukweli. Kuna wakati nilikuwa nashuhudia kwa jazba sana. Sitakutania. Na kipindi kile nashuhudia kwa jazba ni kipindi ambacho nilishuhudia watu wachache mno kuliko sasa hivi. Nikaja kujua kumshuhudia mtu habari za Yesu, kumkaribisha mtu kanisani, kwanza ni kumfahamu. Habari za leo, unaendeleaje? Kabla hujamwambia habari za Yesu. Ukishajua uhitaji wa huyu mtu kupitia maongezi, utashangaa yule mtu anaweza kukwambia so many times, nahitaji maombi. Sijui mara ngapi umesikia umeongea na mtu akwambia naomba uniombee. Hata kama sio hapo, lakini kwa sababu ulichukua muda kuanza kuzungumza naye, kumjua yeye ni nani, unafanya kazi gani. Utashangaa mwingine unamwambia unafanya kazi gani, atakwambia kwa sasa hivi siko kazi. Na biashara, atakwambia biashara yangu ina changamoto. Au mahusiano, atakwambia mahusiano yangu yana changamoto. Alafu unaweza kuuliza swali tu, utaniruhusu nikuombee, kabla haujasema vitu vingi. Tunapopambana na wana wa Anaki, silaha ya kwanza ni hekima kutoka kwenye neno la Mungu. Silaha ya kwanza kabisa. Anasema kwenye Mithali, hekima ni kitu cha muhimu kuliko chote, itafute. Na hekima inapatikana kwenye neno la Mungu. Mambo magumu katika maisha yetu, mambo magumu si magumu tunavyofikiri, ni magumu tunavyofikiri kama tukiangalia katika lenzi yetu. Anasema katika Yeremia 33 mstari wa 3, anasemaje? Yeremia 33 mstari wa 3 anasemaje? Kuna mshirika gani ambaye anakwenda Connect Group anaweza kaisema Yeremia 33 mstari wa 3? Niite. Alafu anasemaje? Simama hapo hapo.
Niite nami, napenda sentensi ya pili, nami ni, yaani nitakuonyesha mambo makubwa magumu. Saa nyingine nasema nitakuonyesha mambo yasiyochunguzika. Maana yake kwa tafsiri nyingine, mambo yanaonekana magumu nitayatafsiri katika ukubwa wangu kama Mungu. Mambo ambayo yanaonekana hayawezekani nitayatafsiri katika ukubwa wangu kama Mungu. Vitu ambavyo vimekushinda nitavitafsiri katika ukubwa wangu kama Mungu. Anasema niite nami nitakuitikia. Alafu anasema nami nitakuonyesha. Mara nyingi si hatupendi kuonyeshwa, tunataka Mungu ajibu kwa maana ya Sasa kuna wakati Mungu kufanya ni kuonyesha. Kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kuwaonyesha. Ile ndio baraka ambayo nimewapatia. Kwa hiyo inabidi nyinyi mkaimiliki. Lakini katika mapokeo ya Kikristo au mapokeo yetu ya kilokole, mara nyingi tunataka Mungu atende. Unasema Baba tenda muujiza, si ndio? Wapendwa katika Bwana. Mara ngapi tunasema Mungu atende? Mara nyingi, si ndio? Lakini kama ameshakuonyesha, kwani atende wakati hujachukua hatua? Paulo anaingia Athens, angetumia neno Yawe, wasingemsikiliza Paulo. Angetumia neno Elohim, wasingemsikiliza Paulo. Lakini Mungu akampa hekima kutumia neno la Kigiriki kwa ibada yao na kwa tafsiri yao. Afu Biblia inasema baadhi, sema baadhi, baadhi ya watu wakamgeukia Kristo. Hauhitaji kila mtu amgeukie Kristo. Unahitaji aya, wapendwa katika Bwana, unahitaji taratibu, si ndio? Mungu aliyeumba dunia na vyote vilivyomo, mstari wa 24. Ukisoma Biblia katika lugha yetu ya Kiswahili, na mimi ni hili jambo, angalia katika lenzi moja peke yake. Anaposema Mungu aliyeumba dunia na vyote vilivyomo, Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 24, weka kwa macho ya Kigiriki, weka Apollo na Zeus ili uelewe Paulo alichokifanya. Ukiweka Apollo na Zeus huwezi kusoma ile andiko. Lakini alitaka awapate, na sio kwamba alikuwa akicompromise injili ya Kristo. Alitaka apate usikivu wao kwa kutumia hekima ya kimungu, na Mungu akamwezesha. Siku ya leo nikuulize swali. Ni kitu gani ambacho unafikiri ni kizuizi chako cha kwenda hatua ambayo Mungu anakupeleka? Ni kitu gani ambacho kinakuzuia usiende, usichukue hatua ya imani kule Mungu anapokuongoza? Ni kitu gani kinakufanya uogope kupeleka fomu ya kazi kwenye kampuni ya kimataifa? Ni kitu gani kinakufanya uogope kufungua sehemu ambayo mtaji wake tayari unao? Ni kitu gani kinakufanya uogope kwenda kwenye ile nchi ambayo Mungu anakuambia tayari uchukue visa uende? Ni kitu gani kinakufanya uwe muoga wa commitment za mahusiano? Ni kitu gani kinakufanya? Umesha kujiuliza hilo swali? Popote ambapo Mungu anakupeleka wewe. Sasa nimesema kila mtu anahitaji. Kila mtu anahitaji. Ukisoma Waebrania anasema wana wa Israeli, Waebrania mlango wa 3 mstari wa 19 na paraphrase, hawakuweza kuingia kwenye pumziko kwa sababu ya kutokuamini. Kwa sababu ya kuto. Na leo hii hapa nikakuuliza swali ninapomaliza kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho. Ningeuliza swali na ingekuwa tunaruhusiwa leo kunyosha mikono, usinyoshe mkono. Mwambie mwenzako usinyoshe mkono. Wangapi sometimes wanakuwa na roho ya kutokuamini, spirit of unbelief? Wengi tutasema, mchungaji, mimi sina roho ya kutokuamini, namwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni kweli kabisa. Lakini mara ngapi umegoma kuchukua hatua ya kwenda mbele kwa sababu unaogopa?
Mara ngapi? Mara ngapi? Mara nyingi. Kuna siku kidogo nikimbie madhabahu. Esther ananicheka. No, rafiki yangu mmoja aliniambia, akaniambia, "Ese, siku hii fulani nakuhitaji." Alianza hapo hapo, akaniambia siku hii fulani nafanyaje? Nikaangalia ile sehemu ambayo nimeitwa, na hiyo ilikuwa siku kama 2 au 3 kabla. Kama mwanadamu unataka kusema kwamba kwa sababu ni mtu ni rafiki yako sana, unataka kusema hey, ase sijajiandaa kabisa. Yaani nafikiri nitakuangusha. Si unajua tunaanziaga hapo kwanza eh? Ase nitakuangusha, nafikiri sio sawa. Lakini muone nikasema no. Mungu amefungua mlango. Mungu amefungua opportunity. Mimi ngoja niseme ndio. Na atakachokifanya Mungu atakijua Mungu. Sitasahau ile siku ndugu yangu. Sitasahau. Nimesimama na Biblia yangu. Nimeanza kuhubiri injili ya Kristo. By the time ibada inaisha, binti mmoja ananifuata. Ananiambia, mchungaji, wakati unahubiri nilikuwa naumwa kitu fulani, Mungu amenifungua. Sitasahau. Lakini katika siku nitakwambia ukweli, katika siku ambazo mchungaji wenu alifikiri hajajiandaa, ile ilikuwa siku moja. Nilifikiri, sio kwamba ilikuwa hivyo. Nilijiona kama, lakini Mungu siku zote anataka a-operate na wewe katika uwezo wake yeye, sio uwezo wako wewe. Mpige Bwana makofi kwa hilo. Na ndio maana mimi maombi yangu siku zote, maombi yangu siku zote, maombi yangu nasema hivi, Mungu fanikisha watu wanaokupenda. Na nikisema kufanikisha maana yake Mungu tengeneza mabilionea wa Kikristo. Mnaona mlivyokaa hapo eh? Mmekaa kama vile mchungaji anaongea yale mambo, tunarudi kwenye mambo ya manabii. Ngoja nitoe taratibu kwanza. Naona watu wameguna. Ngoja ni explain kwa nini. Dunia nzima au niseme bara letu lote la Afrika. Mara ngapi unakuta Mwafrika labda wa Ethiopia, Mwafrika wa Kenya, Mwafrika wa Zimbabwe, Mwafrika wa Kongo, kokote kule analalamika kuhusu serikali. Mara ngapi? Mara nyingi, si ndio? Fikiria hivi. Siku tukasikia Dorcas waziri mkuu. Si ndio? Mimi nasema siku kasikia mtu anaitwa Chris Shaw amekuwa rais wa Tanzania. Siku tukasikia Noeli Mwinjuma amekuwa mkurugenzi wa kitengo fulani. Wewe utajisikia amani kiasi gani? Nuru, niambie kweli. Shayo sasa hivi akiingia mwanangu wote tunaekwa kule, anawekwa sehemu yake peke yake. Wote utajisikia, hata kama hujui anachokifanya utajisikia hata kiasi gani? Nchi yetu na rais aliyeokoka, tunakushukuru Mungu. Tutasema hivyo. Sasa kwa nini tukiongea tukisema tunataka Mungu atengeneze mabilioni mnashtuka? Kwa nini ni kitu cha ajabu kupokea wanafunzi kwamba Mungu kama ni mapenzi yako nikawe, na sio kuwa unakuwa kwa sababu yako. Yaani sio kwamba nakuwa bilionea ili ninunue ndege private. Nakuwa hivyo ili injili ya Mungu iendelee. Nakuwa hivyo ili ufalme wake ukue. Kamsome mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea, yule ambaye alinunua vazi la Yesu na kufinance mazishi yote ya Yesu. Ukisoma vitabu vya kihistoria, yule jamaa alikuwa tajiri. Na nikisema tajiri, he was not rich, he was wealthy person. Aliye finance mazishi ya Yesu. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu kuwashinda wana wa Anaki, hatutawashinda kiroho peke yake, tutawashinda kiroho na kimwili. Yaani duniani tunaishi katika mwili, si ndio? Tunaishi katika mwili, si ndio? Aha, naomba nikuulize swali la mwisho, kama litakuwa la mwisho. Siku unaokoka naamini ulisikia raha sana, si ndio? Na kuna nyimbo hiyo tunaimba, siwezi kusubiri kumuona Baba siku ya mwisho, si ndio? Tunatamani, natamani kukuona Baba, si ndio? Mara ngapi tunaimbaga zile nyimbo? Nuru amecheka kwa sababu anaujua. Lakini toka umeokoka mpaka leo Yesu amerudi? Hajarudi, si ndio? Kwa kama ulikuwa unasubiri Yesu arudi toka umeokoka mpaka leo, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Kuna kitu nataka nikwambie, wewe uko wapi? Niko duniani, si ndio?
Kwa duniani ninaishije? Ninaishije duniani? Katika mwili inabidi nile, inabidi nivae, inabidi niende, inabidi nirudi. Kuna luku, kuna wifi kama unataka. Hapo ni wapi? Ehe. Kwa hiyo maana yake wana wa Anaki tunawashinda kiroho kwanza, lakini na pia katika mwili. Yaani maana yake lazima sisi hapa ndani tu advance. Lazima sisi hapa tutoke. Lazima sisi tukue. Tusiogope tamaduni za kigeni. Yaani lazima tuingie kama Paulo, sehemu ambayo unataka kusema Elohim, ukifika ukiona jamaa wanasema Theos, unaona unabadilisha. Sema ngoja kwanza. Hapa waongee Elohim. Ngoja nibadilishe lugha yao ili wanisikilize. Sijui wewe umeshawahi kuingia kwenye interview ambayo umefika hapo ukaisoma, unafika unasoma mtu, kuna mtu, mama mmoja aliniinterview amekaa sura, yani yule mama ni kama ile siku alikuwa anataka nifeli. Yaani nilifika ile siku amekaa very serious. Kazi moja niliipenda sana. Lakini unafanyaje sasa? Ukifika unamsalimia, unasifia maua, picha zilivyokaa ofisini, unashangaa interview imeisha, mnacheka kweli ilikuwa. Nikafika pale nikasema, you have a nice office, your family, the picture is beautiful. Oh, thank you so much. Na hiyo interview kwa imeisha. Jamani, nakwambia kweli, na hiyo interview kwa imefanyaje? Huwezi kwenda sehemu unakuta mtu tayari kama hataki uwepo na wewe unakubali kweli huyu hataki niwepo. No. Usikubali. Fika kwanza, soma mazingira. Mwenzangu, mwambie mwenzako soma mazingira. Caleb na Joshua waliyasoma mazingira katika macho ya kimungu. Paulo alipofika Athens alisoma mazingira katika macho ya kimungu. Joshua na Caleb wanasema tunaweza kuwashinda. Joshua na Caleb akasema wale watu ni kama mkate kwetu. 10 na 10 wamesema hawa tunajiona kama panzi. Joshua na Caleb wanasema hawa ni kama panzi kwetu. Paulo anafika Athens anakuta hawa jamaa hawalijui au hawataki kusikia neno Elohim. Akasema okay, hiyo sio shida. Nitamsema Mungu katika Theos. Na ukiona sasa hivi andiko ukienda kusoma Biblia baada ya Paulo, kwa sababu ile ilikuwa mwaka 40 mpaka 45 au mwaka 40 mpaka 50 AD. Baada ya hapo Injili ya mwisho kuandikwa iliandikwa mwaka 90 AD. Kitabu cha Yohana. Ndio vikaja kutafsiriwa baada miaka 40 baada ya Paulo kuhubiri, wakaviweka sasa katika lugha ya Kigiriki ili Wagiriki wakisikia Injili waelewe. Lakini wa kwanza kuingiza language ya Theos kwa Wagiriki alikuwa nani? Paulo. Sababu alisoma mazingira akasema hawa wanataka wamuelewe Mungu. Afu anawaambia mimi nimesoma sehemu inasema kwa Mungu asiyejulikana. Na pale ndipo alipoanzia injili yake. Kwa sababu shida yao ilikuwa kutokumjua Mungu. Sisi shida yetu ni kuto kusoma mazingira. Mwambie mwenzako tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunashindwa kusoma mazingira. Watu wangapi asa hii inahusu wakaka. Wakaka wangapi tumepigwa buti kwa sababu tumeshindwa kusoma mazingira? Wengi, si ndio? Sasa usimnyoshee mwenzako. Umeenda wakati hutakiwi kuwa pale. Mara nyingi inabidi usome mazingira ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nataka nikutie moyo. Mwambie mwenzako mchungaji anataka akutie moyo. Kila sehemu ina utamaduni wake. Hata Tanzania kila sehemu ina utamaduni. Aya, tamaduni nyingine ni za kipepo. Kwa hiyo inabidi nijue hili eneo ambalo ninafungua hii frame pakoje. Kwa hiyo mwanangu, unapofungua tuite hata praise and worship tuje pale. Tupige pambio za kuabudu, tupaweke wakfu, weka nguo zako, weka biashara yako. Afu utasikia frame zile zimezaa zimekuwa bonge ya moo. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anataka kupokea na apokee. Yaani mimi ninataka wewe uelewe kitu kimoja. Kile kitu ambacho Mungu amekikusudia kwako wewe, tofauti na kila mtu, kitatimia kama utaamini ahadi ya Mungu ni kweli katika maisha yako. Kama utaamini ahadi ya Mungu ni kweli katika maisha yako wewe, sio wewe na fulani, wewe. Na la mwisho kabisa, La mwisho kabisa, ili sitasoma, ukasome mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 10 kitabu cha Hesabu. Mwambie mwenzako adui wa ndani. Kuwa makini sana na adui wa watu waliokuwa wanataka kumzuia Caleb, Joshua na Musa kuingia nchi ya Kanaani kwa nguvu kuliko wote walikuwa sio wa Kanaani, walikuwa Waisraeli. Watu walikuwa karibu na Musa, watu walikuwa karibu na Joshua, watu walikuwa karibu na Caleb. Ndio watu walikuwa wakiwazuia Joshua na Caleb kwenda Kanaani. Kwa hiyo inabidi ujue, ili nimerudia Jumapili nafikiri ya tatu kama sio ya nne, kwenye inner circle yako, kwenye marafiki zako, nani ambao wanatia dosari ya ahadi za Mungu katika maisha yako? Watu gani ambao ukiongea ahadi za Mungu katika maisha yako wanakebei? Watu gani ambao ukiongea kuhusu ndoto za kimungu katika maisha yako wanazipuuzia au wanazinyamazisha? Biblia inasema walitaka kuwapiga mawe Joshua na Caleb, lakini neno la Mungu linasema utukufu wa Bwana ukaonekana. Walipotaka kuwapiga mawe, utukufu wa Bwana ukafanyeje? Ukaonekana. Napomaliza siku ya leo na kuombea neema ya Mungu katika maisha yako. Kila unapokutana na upinzani wa ndani na wa nje, utukufu wa Mungu ukaonekane katika maisha yako. Ulinzi wa kimungu ukaonekane katika maisha yako. Utetezi wa kimungu ukaonekane katika maisha yako, ili uweze kupiga hatua ya mbele kwenda kule Mungu anapokuita. Hebu simama kwa miguu yako pale ulipo. Praise and worship mkiwa mnapanda, watoto mjiandae. Siku ya leo nilitaka tu nikutie moyo kwamba kila mmoja wetu anakutana na upinzani, na upinzani mkubwa katika eneo ambalo Mungu amekuassign uende. Wako ambao wanakutana na upinzani wa kimahusiano, mahusiano yao yamepigwa vita na adui. Wako wanaokutana na upinzani katika maeneo yao ya kazi, upinzani hatarishi katika maeneo ya biashara. Wako wanaokutana na upinzani hatarishi katika afya zao. Wengine ni mtazamo, kama wale wapelelezi 10. Ufahamu na mtazamo wako unashambuliwa na adui, kukufanya uwe na wasiwasi na kushuku baraka za kimungu katika maisha yako. Siku ya leo nitaomba pamoja na wewe. Nitaombea ufahamu wako na moyo wako. Mungu akajifunue katika moyo wako, katika ufahamu wako, ukafahamu kabisa kwamba unaye mtetezi. Mungu hajakuacha, ahadi zake ni kweli, uko sehemu sahihi. Usikate tamaa, usijisalimishe kwa shetani, usikubali sauti za adui kuhusiana na baraka ya Mungu katika maisha yako, kuhusiana na upaji wa Mungu katika maisha yako. Chochote kile ambacho Mungu anakuelekeza kukimiliki, au vile ambavyo tayari Mungu amekupa kuvimiliki, vile ambavyo Mungu amekupa kuwa wakili, kuvitunza kwa ajili ya utukufu wake. Nataka niombe na wewe siku ya leo pale ulipo, kwa sababu ninaamini kila mmoja wetu ana changamoto ya tofauti, ana upinzani wa wana wa Anaki katika eneo la tofauti katika maisha yake. Kuna eneo ambalo linaguswa na adui, kuna eneo ambalo linasumbuliwa na ibilisi, kuna eneo ambalo linatikiswa na mawazo, kuna eneo ambalo linatikiswa na mtazamo. Pale ulipo unaweza ukainua mkono wako, tuombe pamoja siku ya leo. Tuombe pamoja ili Mungu afungue macho yetu ya rohoni. Mungu afungue macho yetu ya rohoni.
Ufahamu wetu ukaendane na kile anachokisema katika neno lake.